Dozen Selection.
Bana, mambo vipi wazee? Kwanza ni shukuru sana kwa waandishi wa habari kuwa pamoja nasi leo. Ni siku muhimu sana. Sio kama mnanipata vizuri? Okay. Naweza kusema ni siku muhimu sana kwa siku ya leo, kwa upande wa Mabantu, lakini pia kwa upande wa tasnia ya mziki wa Bongo Flava. Kwa namna moja ama nyingine, kwa siku ya leo tunazindua project au product nyingine ya vijana wetu Mabantu ambayo inaitwa No Stress. No Stress ni project ambayo imeandaliwa na Mabantu kwa kushirikiana na Local Ideas, ambayo kwa mara ya kwanza nadhani Mabantu wanakuja na kitu ambacho kitawaweka karibu na mashabiki zao. Watu wengi wamekuwa wakipenda nyimbo za Mabantu, wamekuwa ni mashabiki wa Mabantu, lakini sasa tumeangalia namna gani wanaweza kuwa karibu na mashabiki zao na mashabiki zao wakaweza kupata experience ya kile ambacho wanacho au ambacho wanakifanya kutoka kwenye muziki. Kwa No Stress Project kwa siku ya leo tunaizindua rasmi. Itakuwa na bidhaa tatu tofauti, ambapo kama mnavyoona kutakuwa kuna t-shirts ambazo zinaitwa No Stress, lakini kutakuwa kuna caps, kutakuwa kuna hoods, lakini pia kwa No Stress Project tutakuwa tuna tour. Mabantu kwa mara ya kwanza nadhani wanaenda kukutana na mashabiki zao kwenye mikoa tofauti tofauti kupitia project yao ya No Stress. Kwa hiyo kwa wapenzi wa Mabantu na mashabiki wa Mabantu, naweza nikasema hii ni opportunity kwao kuweza kukaa karibu na Mabantu na kuexperience mziki wao na kitu ambacho wanakifanya kwa ujumla. Lakini pia nadhani Twa atazungumzia vizuri zaidi swala la EP. Wamekuja na EP yao, so nadhani kwa kujali muda naomba nimkaribishe Twa aweze kuzungumzia EP na vitu vingine kadha wa kadha. Shukran sana.
Jamani, inakuwaje? Kwa majina naitwa Twalha Emmanuel Kanengo almaarufu Twa Kane, Twa Kane, Twa Mabantu. Cha kwanza kabisa nashukuru sana uwepo wenu kwetu kwa kufika hapa. Tunashukuru sana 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 sana. Lengo la kuwaita hapa, nitapita pale pale aliposema kiongozi kwamba ni kuhusiana na project yetu ya No Stress. No Stress ni nini? Ni project ambayo itahusiana na tour pamoja na EP yetu, ambayo EP yetu itakuwa ina takriban ya nyimbo tano ambao pia tour yetu tutaweza kutembelea ndani ya mikoa mitano. So tukija kwenye upande wa EP, ni EP ambayo imefanyika na producer Gachi, full audio production, na ambayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpaka wiki ijayo inshallah itakuwa tayari ishatoka. So lengo la No Stress, lengo la kuleta hapa ni kuhusiana na project yetu ya No Stress ambayo itahusiana na swala la tour pamoja na EP yetu pamoja pia na merchandise zetu, yani ambazo ni t-shirt, kofia, maprova. So itakuwa ni jumla ya hivyo vitu vitatu. So that's why No Stress. Asanteni sana.
So kwenye upande wa EP tumefahamu zaidi. Kama kutakuwa kuna maswali waandishi tutayatunza kwa ajili ya baadaye kuuliza kwa pamoja. More zaidi kuhusiana na brand za mavazi, tuko na dada yetu Perusi pale, yeye atatuambia zaidi. Sasa msiku tuko sawa eh?
Yeah. Habari. Kwanza asanteni kwa kuitikia wito wetu, tunashukuru mmekuja hapa. Kama alivyosema kiongozi na ndugu yetu hapa Twaha kwamba wanazindua EP yao muda sio mrefu, lakini pamoja na sambamba na hiyo EP tumeona Mabantu wakiwa wakitoa burudani, na burudani hiyo lengo lao kubwa ni kutoa stress kwa watu. Maisha yamekuwa tough kidogo, kwa hiyo wanaamua kututoa stress kupitia muziki wao, na nafurahi tuna enjoy sana muziki wao. Mbali na EP yao tumekuja na hizi merchandise kama mnaona nimevaa kofia, t-shirt pamoja na hood pad. Hizi hoodies zitakuwa zinapatikana kwa kwanza tutaanza na mikoa ambayo tutakuwa tunafanya tour. Hizo mikoa mitano ndo tutaanza nazo, lakini baadaye zitakuwa zinapatikana Tanzania nzima. Kwa wauzaji wote wanaweza wakawasiliana na mimi kupitia namba 0621 22 57 30. Naweza nikarudia tena, kwa wauzaji wa nguo wote wenye maduka ya nguo mnaweza mkawasiliana na mimi kwa ku-pre-order t-shirts, hoods ama caps kwa namba 0621 22 57 30. Na kwa upande wa bei, final consumer atakuwa anapata t-shirt kwa shilingi 15,000, kofia shilingi 15,000 pamoja na hood kwa shilingi 30. Katika bidhaa zetu tumezingatia ubora kwa sababu wanatoa Mziki wenye ubora kwa hivyo tumeona kwenye nguo zetu ama bidhaa zetu tunazingatia ubora wa hali ya juu kama ulivyo mziki wao. Kwa quality hakuna shida, tumethibitisha hilo kwa 100% kwenye upande wa quality iko good kulingana na hizo price, quality yetu iko juu ukilinganisha na hizo price. Kwa hiyo naweza kusema mnawakaribisha sana kwenye upande wa hizi merchandise, tufanye biashara. Lengo kubwa ni kujipatia kipato kama vijana wenzetu. Tunajiongezea kupitia mziki, tunajua tunapata, lakini tunaongeza zaidi. Na kingine ni kuacha legacy. Hatutaki mabantu kesho kesho kutwa hawapo, wapotee kabisa kwenye ramani. Kwa mtu akiwa na kofia, mtu akiwa na hood, mtu akiwa na t-shirt, anaweza akasema yes, mabantu they were there, walikuwepo mabantu. Kwa lengo kubwa ni kuacha legacy na kujiongezea kipato kama vijana.
Bei ya nguo?
Nimesema price ni kwa hood ni 30,000 kulingana na quality tuna produce. Kwa t-shirt na caps ni shilingi 15,000. Asante.